Anasema mimi naendesha itika safiri, alivyorudi karudi tuna vimchele sijui kilo 5, akarudi sijui na nini, yani nikawa simuelewi mishemishe zake.
Yukoje kimuonekano huyo baba?
Ni mrefu, mnene, ana itikadi kali ambayo mimi pia yani ilikuwa inanikera kwa sababu anasema vitu vya midoli ndani havitakiwi kukaa kabisa. Viatu vya mtoto wangu vilikuwa vina chata ya mdoli, kavichukua kavitupa. Viatu vyangu vilikuwa vina chata ya mdoli, kachukua kavitupa. Begi la mtoto wangu la shule kalichukua, mpaka mashuka anachukua anatupa. Nikamwambia wewe umekuja hapa hata kijiko hujanunua. Unataka vitu vyangu unachukua unavitupa kwa nini? Lakini mbona umekuja kuniletea shida kwenye maisha yangu? Wewe baba ondoka. Kwa kweli nilikuwa namfukuza mpaka watu wengine nikawa nawashirikisha, jamani huyo baba mimi namfukuza hapa nyumbani kwangu hataki kuondoka.
Hukujaribu kumpeleka serikali ya mtaa kabla mambo hayajawa mazito?
Sijampeleka mimi serikali ya mtaa, sijampeleka wapi, lakini mimi nilikuwa namfukuza kwa sababu yani tusije tukafikishana mbali, kwa sababu mtu nilishamuona hivyo, ina maana roho yake imeshaingia nini, imeshaingia hasira. Kwa sababu mimi kazi zangu ni za usiku. Kazi zangu kama ni za usiku, naondoka hapa saa 9 usiku, narudi hapa saa 8, saa ingine saa 9 ndo narudi hapa nyumbani. Nikasema huyu nitakapomfukuza hivi anaweza akakata njiani akanivizia akanizuru mimi. Cha kufanya hapa jamani, mimi hapa bora tu nihame. Sasa nikiongea hivyo na yule mtoto wa rafiki yangu yupo, nikaambia mimi kodi yangu hapa inaisha tarehe 9 mwezi huu wa 6. Sasa mimi hapa kinachotakiwa tarehe 5 hapa natakiwa nihame. Hela nimeshapata, inabidi nihame. Kabla sijahama tarehe 30 ndio amelifanya hilo tukio. Lakini hizi taarifa kwa muonekano kabisa, kwa sababu mimi kumbe nilipokuwa naondoka kazini, yule binti akitoka kumpeleka mtoto wangu shuleni anaingia humu ndani na huyu baba wanakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuna vitu kama yule baba alimteka huyu mtoto akawa anamwambia kila kitu mimi ninachotaka kukifanya. Mimi nimesema nahama tarehe 5, yeye tarehe 30 ndio amelifanya hilo tukio. Polisi tumeenda kule toka hiyo siku. Asubuhi yake sasa tulivyorudi sasa polisi ile asubuhi. Tumefika pamoja kama saa 9, ishakuwa ni siku nyingine. Mimi sikuwa tena kuingia ndani kulala kwa sababu polisi kule walituambia maelezo zaidi ni masaa 24 baada ya mtoto kupotea. Hii ni taarifa tu. Tukabadilisha namba za simu tukarudi nyumbani. Tumerudi nyumbani hapa mimi tena nikawa siwezi kufanya chochote, nimekaa tu hapa. Yaani niko nalia tu, sielewi cha kufanya mpaka dakika hiyo. Baba amekaa hapo ananiambia nyamaza. Nyamaza, watapatikana tu, watapatikana, nyamaza. Nyamaza. Nikamwambia bwana niache wewe, endelea tu na mambo yako. Akaingia hapo ndani akawa kalala chini. Mimi nimekaa, baadaye nikaingia ndani nimekaa kwenye kiti, mara kumekucha. Sasa akawa amekataa kwamba ameondoka na watoto. Lakini baada ya baadhi ya jirani wakawa wamemuona yule baba akiwa amemtanguliza mtoto mbele, huyo mtoto wangu, wanaelekea kituo cha daladala. Ila yule binti ambaye nilikuwa nakaa naye hapa, mtoto wa rafiki yangu, hakuwepo. Lakini hapa kuna njia hizo tatu zote zinaweza kukufikisha stendi ya daladala. Kwa hiyo kwa muonekano halisi kwamba yule msichana amepita njia nyingine na hawa wamepita njia nyingine. Watu wawili wamemuona yule baba akiwa amemtanguliza mtoto mbele na yeye yuko nyuma. Siku hiyo wanaondoka mida hiyo hiyo ya saa 9.
Na ulizoshikilia hapo ni picha za nini?
Hii ni picha ya mtoto wangu kwa muonekano huu hapa ni picha ya mtoto wangu, na hii hapa ni picha ya binti
Hebu ionyeshe kwa uzuri kabisa mtazamaji. Hii ndio picha ya mtoto aliyepotea. Na mtoto anaitwa nani?
Samuel Matias.
Anaweza kujielezea vizuri?
Ukimuuliza anaongea kabisa, anasema mimi naitwa Samueli. Ukimuuliza dada yako anasema, ukimuuliza mama yako anafanya kazi wapi anasema.
Na alikuwa anasoma shule gani?
Alikuwa anasoma daycare hapo inaitwa Belinda.
Haya, hebu muonyeshe na wewe mtoto wa rafiki yako.
Mtoto wa rafiki yangu ni huyu hapa.
Anaitwa nani?
Anaitwa Violet Masumbuko.
Mtazamaji, umemwona huyo mtoto wa rafiki yake, japokuwa anaonekana kama mkubwa kulingana na nguo alizovaa. Unasema ana miaka mingapi huyu binti?
Ana miaka 15. Yaani mimi ninachoomba jamani, kwa sababu mtoto tukio hili limetokea, Toka tarehe 30 mwezi wa 5 mpaka leo hii nimezunguka vituo vya polisi mpaka kwa mkuu wa wilaya mimi nimefika. Tumepoteza mtoto, hatujapoteza magari wala pesa, tumepoteza mtoto. Viongozi wa serikali jamani, naomba mnisaidie. Waziri wa Jinsia na Watoto Dorothy Gwajima, popote ulipo, naomba mnisaidie nipate mtoto wangu. Jeshi la polisi, naomba mnisaidie nipate mtoto wangu. Naomba mnisaidie mimi nipate mtoto wangu. Ni mtu ambaye yuko hapa hapa Dar es Salaam, bado hajaondoka, yuko hapa hapa Dar es Salaam. Na tumetoa hela zetu mpaka kwenda kumfuata huko sehemu moja kunaitwa Majohe. Tumechanga hela, tumeenda tumemfuata mtu ambaye anawasiliana na huyo mtuhumiwa, katikati yake kuna nini labda? Naombeni jamani mnisaidie wananchi wenzangu, kama ni jeshi la polisi na viongozi wote jamani, naomba mnisaidie nipate mtoto wangu. Kwa wamama ambao wameingia leba wanajua jinsi maumivu gani mimi napitia kwa kipindi hichi kigumu. Napitia kipindi kigumu sana. Watoto hawa wamepotea, wote ni watoto wamepotea. Hakuna anayejielewa yani kueleza, na hata kama anajielewa lakini kujieleza sijui amewekwa katika mazingira gani, kwa sababu yule binti ni mtu ambaye anaweza kujieleza, miaka 15 anaweza kujieleza, lakini sielewi wako mazingira gani mpaka anashindwa kujieleza. Na picha mitandaoni tumerusha, tumefanya, ila naomba jamani mnisaidie, naombeni mnisaidie, sina cha kufanya tena, sina hela hapa nilipo. TV yangu nimeuza, nimeuza redio, nimeuza mpaka simu ambayo kubwa nilikuwa natumia, sasa hivi natumia simu hii kwa ajili ya kutafuta mtoto wangu. Naombeni mnisaidie Watanzania wenzangu, mimi ni Mtanzania, naombeni mnisaidie. Taarifa hizi tulizipeleka polisi. Tulifika pale polisi mida ya saa 7 usiku, Magufuli bus terminal.
Kituo gani?
Tulivyofika pale nilikuwa na huyu mtuhumiwa, alirudi, tukaenda pale kituo cha polisi, tukatoa maelezo na polisi wakatuambia mtarudi baada ya masaa 24 kupotea kutoa maelezo, hii ni taarifa. Tukawaambia sawa, tukarudi hapa nyumbani asubuhi kukacha kulivyokucha, ila watu wakawa wamemzonga yule baba kutokana na maelezo ya majirani tulioyapata kwamba tumekuona wewe ukiwa unaondoka na yule mtoto, vipi tena utuambie kwamba huwajui watoto walipo. Watu walivyomzongazonga sana, akawa amemuita baba mwenye nyumba wangu, akamuita na mpangaji mwenzangu na yule mkaka aliyemuona, wakawa wametoka nje. Sisi kwa haraka haraka tukajua labda anaambia twendeni niwapeleke watoto walipo, lakini haikuwa hivyo. Akaambia twendeni serikali za mitaa. Yule baba sasa anawaambia huyo mtuhumiwa, twendeni tukatoe taarifa serikali za mitaa, twendeni na kwenye misikiti.
Mtuhumiwa huyo.
Ehe, wakaondoka mpaka huko, sisi wakatuacha hapa nyumbani. Wamefika kule wakaenda serikali za mitaa zoni, wakatoka hapo wakaingia sijui msikiti gani huko, wakaingia maeneo pale pale zoni. Baada ya kutoka pale, lakini yule baba mwenye nyumba yangu akamuona kweli yule bwana ana wasiwasi, hayuko sawa, yani ni mtu ana wasiwasi sana. Akanipigia mimi simu akaniambiaje, mpigie huyu bwana mwambie hivi tunaitwa kule kituo cha polisi ndio tukatoe nini maelezo. Huyu bwana ana watoto, huyu anajua watoto walipo kutokana na jinsi tunavyomuona, yani hayuko sawa kabisa. Baada ya kumpigia pale mimi simu akakubali. Akasema sawa tunaenda. Sisi na sisi hapa nyumbani tunajiandaa tuelekee wapi? Kituo cha polisi. Sisi ndo tulikuwa wa kwanza kufika pale kituo cha polisi. Wakatoka msikiti ule wakaingia msikiti mwingine. Kuingia msikiti mwingine yule bwana akaambiaje, naombeni niende chooni. Wakakaa pale kumsubiri. Yule bwana chooni kule, mbona hatoki? Wanajiuliza pale, au tumeachwa hapa? Kweli kwenda chooni yule mtu hayupo. Huyo mtu vipi? Kuuliza mtu jirani akasema, mbona tumemwona baba anaruka ukuta huko anakimbia ng'ambo ya pili? Huyo mnamuelezea. Toka siku hiyo ndio akatokomea moja kwa moja. Tukapiga simu yake, tuko polisi sasa. Maana tulivyomuelezea pale mkuu wa kituo akasema jitahidini sana huyo mtu afike, huyo mtu atakuwa anajua watoto walipo. Basi mkuu wa kituo baadaye akaja akatuuliza, tukamwambia huyu mtu bwana kasha kimbia. Akasema kakimbia. Wale wakaja pale kituoni wakaelezea jinsi alivyokuwa amekimbia. Ikafika mida ya saa 11 yule bwana akapiga simu. Akapiga simu akasema mimi niko Goba na watafuta watoto. Akasema mbona mmewakimbia wenzio? Akasema mimi sijawakimbia, mimi nimekuja pale kutoka chooni hawapo. Kaambia mbona tumekusubiri sana pale hatupo, vipi sisi tulikuwepo pale pale. Unawatafuta watoto Goba, kwani umesikia watoto wameenda huko Goba? Akaambia Ndio niko huku natafuta watoto. Kwani nyinyi mmekaa wapi? Tukamwambia sisi tuko kituo cha polisi tunakusubiri wewe. Akasema nitakuja hapo saa 12. Hakutokea tena. Na ilivyofika saa 1 yule bwana simu zake zote zikawa zimezimwa. Siku ya 7 alivyopiga baada ya watoto kupotea, alivyopiga kwa rafiki yangu akaambiaje, mimi nipo natafuta watoto, nipo huku Masasi, Mtwara huku naelekea Mozambiki kuwatafuta watoto.
Ameshatoka Goba.
Kuwatafuta watoto. Siku ya 7 hiyo baada ya watoto kupotea. Yule akaambia kwani watoto umesikia wameenda huko? Akasema hapana, mimi natafuta hao watoto. Mimi natafuta watoto na imani watarudi tu. Basi akapiga kwa shangazi yake na binti yule ambaye alikuwa anakaa naye ambaye ni rafiki yangu. Akapiga kwa yule dada akaambia, yani Vai anatamani kurudi hapo nyumbani, ila anahisi akirudi na mke wangu jinsi alivyo mkali na amekasirika siku zote hivi, mtoto wake hamuoni, anaweza akamuua. Akaambia atauliwa na nini? Wewe warudishe hao watoto. Akasema mimi sijui watoto. Akasema kama hujui watoto walipo wewe umejuaje kama Vai anatamani kurudi nyumbani? Akaambia mimi sijui watoto walipo, ila tuombe Mungu, tukazane kuomba dua, watoto watarudi nyumbani, tena watarudi wakiwa salama kabisa, watoto watarudi nyumbani. Basi ikaishia hivyo.
Katika kutafuta watoto nina uhakika umeshazunguka maeneo mengi. Hakuna taarifa zozote ulizozisikia za huyu bwana pengine ana matukio ya kuiba watoto?
Matukio ambayo ya kuiba watoto sijasikia, ila nilipozunguka huko mpaka tulipoenda kumkamata, kuna mtuhumiwa tulienda kumkamata huko siku ya Jumamosi juzi hapa. Tumeenda kumkamata kule, tumesikia matukio makubwa sana ambayo ameyafanya huko alikotoka. Huyo baba alishawahi kubaka mtoto ambaye mwanamke wake alikuwa anaishi naye. Mtoto alikuwa na miaka kama 16. Alishawahi kumbaka, akakimbia akatokomea kusikojulikana. Mpaka leo yule mdada anamtafuta huyu mbaba. Na pia kuna mwanamke amezaa naye mtoto, sasa hivi huyo mtoto ana miaka 3. Yaani huyu mbaba alishawahi kumpiga huyo mwanamke akiwa na tumbo la miezi 7 mpaka mtoto akafia tumboni, akafanyiwa na operation kubwa. Pia huko tena wanamtafuta. Huyu baba ni tapeli kule, ana madeni, watu wanamdai ni vibaya, na utapeli wake anatumia nguvu za kishirikina, si mtu wa kawaida, ni hatumii nguvu za kawaida kabisa, na hata akimtaka mtu atumie nguvu za kawaida. Huyu baba ni ana asili ya uchawi, ni mchawi, yani akikitaka kitu anakipata kwa kutumia uchawi wake. Ana madeni hapa kwangu mimi, kaniachia deni dukani, katapeli huko Tigo Pesa juu kule TANESCO, ametapeli mtu Tigo Pesa sijui 43,000 amemtapeli mtu Tigo Pesa. Kweli mtu ambaye ni tapeli, na ukimuona hivi huwezi kumdhania, na hata akitokea hapa huwezi kumdhania, akitokea hapa huwezi kumdhania kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye ana muonekano wa kiustazi, yani yuko hivyo smart, huwezi kujua kabisa tabia zake, huwezi kujua hata kidogo, yani hata umuone huwezi kujua kabisa tabia zake. Lakini ni tapeli, ni mchawi huyu baba. Yani ana matukio ya ajabu nyuma yake. Mimi mwenyewe kwa kuongea na hao watu wananielezea kabisa, na hata shemeji yake ambayo dada yake alipigwa mtoto akafia tumboni mpaka akafanyia operesheni kubwa, nimeongea naye kabisa hivi live.
Na baba wa mtoto wako ana taarifa za mwanae kupotea, na kama anazo anasemaje?
Baba wa mtoto ana taarifa za mtoto wake kupotea na tunashirikiana kumtafuta mtoto.
Picha ya huyu mlalamikiwa wako,
Picha ipo.
hebu uilete mtazamaji aweze kuiona. Mtazamaji, kuja tukuletee picha ya huyu bwana.
Kama ni hela tutatafuta nyingine, nitapata wapi tena mimi mtoto wangu? Watoto hawa nitawatoa wapi tena? Nitawatoa wapi hawa watoto?
Na huyu alikuwa ni mtoto wako wangapi?
Ni mtoto wangu wa tatu.
Kuhitimisha, una maneno yapi?
Dorothy Gwajima, waziri wa jinsia na watoto, jeshi la polisi. Jamani, maumivu ninayopitia ni makubwa sana. Sitaki yatokee kama yale yaliyotokea kwa Asimwe.
Asimu amepotea, lakini mwisho wa siku amekutwa amekufa. Mtoto wangu mimi sina uhakika kama amekufa kwa sasa hivi, ila naombeni mnisaidie kabla halijatokea kama yule mtoto albino. Watu sasa hivi imani zimebadilika. Kila mtu ana roho yake ya kufanya, kila matukio yanatokea kipindi hichi. Jamani, mtoto wangu nisije nikampata akiwa amekufa, naombeni mnisaidie lisije likatokea hili. Mtoto huyu ni mdogo, hawezi kujielezea kwa vile, lakini majina yake anayafahamu. Naombeni mnisaidie jamani, napitia maumivu, napitia uchungu mkubwa sana. Kwa mama wote ambao wanajua nini maana ya mtoto, najua nini maana ya uchungu. Naumia, naombeni mnisaidie. Hata Mama Samia, unajua maumivu ninayopitia kwa sasa, naombeni mnisaidie jamani, nipate mtoto wangu akiwa hai. Jeshi la polisi likichachamaa, najua jeshi la polisi lina mkono mrefu sana. Popote alipo naamini huyu mtoto anaweza kupatikana. Jeshi la polisi ni kubwa sana, labda hata akiwa nje ya nchi, lakini naomba mnisaidie jamani, apatikane huyu mtu ili nipate kuwapata watoto wangu wakiwa wazima.
Na huyu ndio mtoto Samueli aliyepotea anayetafutwa na mama yake baada ya baba wa kambo kutoroka naye. Na huyu ndio Violet, mtoto wa rafiki yake. Mtazamaji, umemuona dada hapa akizungumzia namna mwanaye alivyopotea, na nisiongeze neno zaidi ya hayo uliyoyasikia. Mimi ni Winifrida Mnisi na nyuma ya kamera pale yupo Rashidi Mpamba. Endelea kufuatilia chaneli hii.